Babe, surely.
Sipeleke tu polepole hizo na unazikata na shape.
Hii hata inataka kukata nilikata mwana. Wa? Hey. Babe mwana, imekonga ukuta kama kitu ingine inaweza kutopoa mabati. Hii hata inaweza kupasua nilikata.
Hata una exaggerate. Ni polepole tu.
Hii mimi nakwambia inafaa kukatwa na pliers. Unafuka kucha ya nini? Na unajua kama sikuona sheet zangu zimeraruka na masocks zako nikifua, singejua ati kucha zako ni refu namna hii.
Zimeraruka?
Umetopoa.
Shit.
Yeah.
Tunafaa tununue zingine. Lakini anyway, usijali. Ni pole pole, usinini.
Lakini Pep, nikuulize, in 5 years to come unajiona wapi?
That's a very good question, eh? Actually, that's a very good question. Na you know mimi I am hard working. Na mimi kwa future kitu nimekuwa nikitamani sana ni kuona ya kwamba tumeendelea kimaisha. Maisha ikikataa, hii ni ile sasa wameturoga nyumbani, kila kitu imekataa, nyanya yako amekatalia picha zetu ameziweka kwa nyungu. Kitsuru.
Kitsuru.
Hapo ni wakati kimeumana kabisa.
Ehe.
Haya, Kitsuru 6 bedroom.
Hey, na natumai hiyo ni nyumba yetu, si ati tumekompoa.
Natumai unajua hiyo ni ya wafanyikazi.
Ah.
Hajafika kwa yetu bado. Yetu imeanzia underground floor 4 kwenda chini kwanza.
Hey. Eish.
Eh?
Eish.
Nyumba tukisikia tumevamiwa ni tunaenda chini, iko na lift, iko na kila kitu. Nyumba ya wafanyikazi ni 6 bedroom because watakuwa wengi.
Ah.
Tuko na ule wa gate.
Yes. Anatufungulia tukiingiza magari zetu kubwa kubwa.
Na unajua gari zinaingia once a month, ni jua tuko we are busy.
Hey.
Yaani amekaa tu hapo na analipwa.
Na si ati hatuko, tuko hapa Kenya. Hatuko, tuko nje ya nchi.
Na mshahara yake nita make sure wafanyikazi wangu mshahara inaingia mapema. By 15th wako nayo.
Yes, imereflect.
Yes. Chana na hii stress ya mshahara inaingia tarehe 15.
Tarehe 5.
Imechelewa na tarehe huko 15.
10. Hey.
Inaingia tarehe 15 ni juu imeingia mapema. Alafu babe, I think tutakuwa hata na mfanyikazi wa chakula tu. Just making sure chakula.
Kwa hivyo unasema tutakuwa na chef tofauti tofauti kwa sababu nakumbuka diet yangu ni special.
And then tutakuwa na wavinywaji mixologist. Ye ni wachanganya hii, changanya hii, guesswork, hawa watu wa kufanya guesswork kwa vilabu.
Ah. Bas.
Tufanyie guesswork kwa nyumba. Haya, toka hapo. Tuko na mtu wa kulisha umbwa.
Bas.
Na mtu wa kulisha huyo mtu mwenye anachunga umbwa.
Ndio.
Oh.
Ngoja ule mwenye analisha umbwa ako na mtu wa kumlisha.
Bas, pia yeye ako na mfanyikazi. Yes. Yani watakuwa wengi in short, watakuwa na wausafi nini nini. Kuna mfanyikazi wa kuosha tu mabati.
Okay.
Ni juu ni wengi, just to make sure hakuna vumbi kwa boma na kupeleka watoto shule. Haya, sisi wenyewe tutakuwa busy babe. Ati oh, tunaenda town mahali nagundua sina mshipi. Ai, Dubai. Tunaenda Dubai kuchukua mshipi. Na Dubai hatuendi ati oh ndege oh sijui tupambane na jam oh wanaunda barabara mpya.
Ah ah.
Meli. Tunaenda kwa meli yetu, tunatoka ndio hao meli. No, it's a fast means of transport.
Oh, okay.
Wanaendanga polepole ni juu ya fitina, mshahara walipwi. Yetu ni mafuta ukiweka nye. Meli ukijaza tu mafuta vizuri. Ah, ndio hiyo.
Yaani tutakuwa tunahangaika kama ma MCA bila sababu.
Tuko tu without portfolio.
Unaingia hii nchi, unatoka hii.
Parents without portfolio.
Ndio hiyo.
Tuko kila mahali na meli tunaenda nayo ni yetu.
Utakuwa na meli.
Meli ninaenda, meli iko na home theater ndani.
We.
Meli iko na kila kitu ndani.
Eish.
Meli nimeifungia ngoma.
Bas.
Kwa boot nimeshona muziki.
Hiyo inaitanga cruise ship.
Itakuwa Osoro ship.
Ah, bas.
Meli nimeibadilishia taya. Nimeiwekea rims nzuri nzuri.
Eish.
Ah, watafurahi. Meli kubwa ni kupigiana masimu. We, wapi mawimbi inacheza sana? Ni Somalia ama tupitie Zanzibar? Somalia wanasemaje? Bado tunapigania boda. Tupite wapi? Nani president wa huko? Chukua hii, wacha mambo mingi. Na tunapita hapo. Yaani maisha ni nywe babe. Hata kwanza hizi kamisi zako nitabadilisha zitakuwa za gold.
Eish. Utaki mchezo.
Ah, mimi sitaki michezo.
Umesema pipi ya ng'are.
Watoto wakikuja, oh daddy daddy daddy, nakapiga na teke ya tao 10 kwenda enda kaa na mami huko. I am busy na Skype.
Eish. Umesema unataka kununua meli. Mshahara yako sahi ni pesa ngapi?
Sasa hapo hata sitakuwa najua ni ngapi, na ngoja tu Forbes waamue.
Si hiyo wakati nazungumzia saa hii, si unapanga maisha 5 years to come. Sasa utakuwa na mshahara. Saa hii unatengeza mshahara ya pesa ngapi?
Kikata hadi matumizi na nikishalipa kwa Mwangi kwa duka 173.
173 shillings. Kwa hiyo 173 shillings, tuseme hata usiende mbali, hii boat ya Uhuru Park hapa, hii engine boat. Tuseme inatoka kama pesa ngapi hivi?
Ukienda kwa Muhindi jioni akifunga around 70,000.
70,000, 80,000. So hii 173 yako ukipika na times 12, hiyo ni mwaka mzima, ni kama pesa ngapi?
1700.
1700. Hiyo 1700 utaona utachanga kwa muda gani ndio ununue yaka. Wachana na meli. Meli wachana nayo. Hii boti hii ya Uhuru Park.
Sema 130 years.
130 years. Sasa hivi uko na miaka ngapi?
39.
Uko 39. Kumaanisha utakuwa na miaka ngapi?
169.
Oh, kwa hivyo unataka kuendesha meli ama boat ukiwa na 150 years. Kapapa, amuka utakojoa.